Fatahrumu mutallaqatuhu thalathan, na ni haramu vile vile mtalaka wake, kumuoa mtalaka wake kwa talaka tatu. Mwanamke ushamuacha talaka tatu zimeisha. Tena hapa ndio kwenye matatizo mengi sana. Kuna vijana wengi washawaacha wake zao talaka tatu, atafuta sababu. Unajua pale mimi nilikuwa nimekasirika, sasa hii inakuwaje hii? Hii bwana haifai, talaka tatu, talaka tatu zishaisha, atoka kwa huyo na kwa mwingine. Sasa wajua ilikuwa hivi, aelezee ili mradi mwanamke yule awe aambiwe bwana, basi haikupita talaka ile, mkeo bado. Sawa, arudi tena kwa mke wake. Na aliyekuwa ashatoa talaka tatu yeye mwenyewe akiwa na akili zake timamu. Sawa. Kwa hiyo mwanamke uliyemwacha talaka tatu kamili zimeshapita, eda yake imeisha, wewe huna nafasi ya kumuoa tena hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mume mwingine, aolewe huko kwingine. Tena huyo mwanamume amuoe kwa khiari yake. Msipange mpango kwamba sasa wewe nenda kamuoe alafu muache. Msipange mpango. Atokee mume tu ambaye wewe hukumshawishi amuoe. Sharti la kwanza amuoe, wayataaha, na amjami, tuwe ufundishwe adabu, amuingilie yule mwanamke. Wayufariqaha, pia atengane naye, alafu baada kwa hiari yake amekaa naye miaka 7, 8, au miaka 2, vile itakavyokuwa, lakini atengane naye. Watanqadhi iddatuha, na ishe ida yake, ida ishe. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Akimwacha mwanamke si halali kwake baada ya hapo mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Sawa. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtakia pale, ya Rasulullah, mimi kashaachwa huko talaka tatu, ameolewa na mwanamume. Yule mwanamume aliyemuoa si kama yule wa kwanza tena, akasema wazi kwamba ana kama vile kahudbati thawb, yani kwa maana dhakari yake kama vile kifundo tu cha nguo, mimi anitoshelezi yule. Akamwambia utakuta tena kule? Anasema ndiyo. Akamwambia la hatta yadhuqa usailataha, au hatta yadhuka usailataki watadhuqi usailataha, mpaka akuonje umuonje. Ndio kwa ufupi, akuingilia hivi hivi haitafaa, malizana na huyu kwanza. Umefahamu?